Mimi na wao. Kwa hivyo kama kuna mtu hapa, kama kuna mtu anajua Cartel ni ndugu yako ama rafiki yako, fikishia yeye habari mapema. Tumekubaliana? Mpatie notice ama ilani, mwambie yule mtu amesema anawakujia. Mimi vile vile, vile tulikubaliana na nyinyi, tayari tumeanza kupanga mambo yenu. Tumekuwa na mikutano mingi kwa siku tatu nne zilizopita, na ningependa niseme mambo mawili hivi. Jambo la kwanza, tunajua tuko na watu wengi ambao wanatusaidia kuzalisha kilimo. Tuko na wakulima wetu wa chai, na bei ya mbolea ya chai imefika karibu shilingi 6,000. Mimi nataka niwaambie, tayari nimeketi chini na wao, nimeketi chini na watu wa Wizara ya Kilimo, na nitawatangazia bei mpya ya mbolea ambayo tutakuwa tumepunguza wiki hii ambayo inaanza kesho, kwa sababu tunaanza safari ya kubadilisha kilimo from next week. Tunaelewana? Vile vile mimi nataka mjue tayari nimefanya mkutano na Wizara ya Kilimo ili tuanze kushughulikia bei ya unga. Na vile vile wiki ijayo nitawatangazia wakulima wetu wa Kenya ambao wanatusaidia kuzalisha mahindi, ngano na cereals zote, tutawatangazia bei mpya. Saa hizi wananunua mbolea kwa shilingi 6,500, lakini wiki ijayo tutawatangazia bei mpya ya mbolea, ndio tuweze kuwasaidia wakulima wetu watusaidie kuzalisha chakula, ndio bei ya unga ianze kuteremka chini. Mnanielewa? Mnanielewa? Hiyo mkutano tayari tulikuwa nayo, na nishawaambia wale waziri vile watafanya, kwa sababu hiyo safari ni lazima tuanze safari ya kubadilisha gharama ya maisha katika taifa letu la Kenya. Vile vile, wakati tumeketi chini na mawaziri wa, ama wale wanaosimamia uchumi wa Kenya, nimefanya mkutano mrefu pamoja na wao, na